Shilingi ngapi? Kwa sababu wana Mbeya mjini na sisi tuna fungu letu huku. Ehe. Sasa hayo ni maswali rahisi sana unaweza ukamuuliza. Mimi nikwambie mwana Mbeya mjini, nikwambie mwana Mbeya, nikwambie Mtanzania mwenzangu, wewe ulitoa kodi zako. Kuna watu hapa umri wamenipita kidogo, kuna wengine tuko sawa, kuna wengine wakati mimi na wengine tumemaliza wote shule, lakini mimi nilienda kuendelea kusoma, wao walikuwa wanalipa kodi. Kwa hiyo kodi zako zimenisomesha, sio? Sasa kule walikonisomesha, si mnajua jamani, mimi naitwa daktari. Kile nilichoenda kusoma mpaka naitwa daktari ni sheria, sio kitu kingine. Sheria, yani daktari wa sheria, usiniambie panado. Sheria. Sasa hao watu wanaosema sema huko imeuzwa, imefanya nini, nimekupa tu maswali machache ya wewe kuwauliza. Lakini mimi kama mbunge wako nikupe uhalisia. Bandari haijauzwa, nchi haijauzwa, na wewe uko salama. Hizi pesa zilizokuja hapa tunazosema 538 kwa ajili ya kujenga shule yetu ya msingi hii ya Benson Mpesya. Watu wanajua pesa tumetoa wapi? Tunaposema tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunahisi Mheshimiwa Rais ana makontena kule, anavuta tu hela anasema peleka. Anazitoa wapi pesa? Ni kodi za wananchi moja, lakini la pili ni uwekezaji ambao unafanyika hapa nchini. Sasa tusipofanya hivyo hapa, jamani, wananchi wenzangu wa Ilemi, mmechanga pesa hamjachanga? Hamjachanga, si ndio? Hizi pesa mnadhani zimetoka wapi? Hakuna mti mahali wa kuchuma pesa. Lazima serikali ibuni miradi mbalimbali kwa ajili ya kutuletea maendeleo wananchi. Hapa tunazungumzia habari za barabara. Hizi barabara tutajenga na pesa gani? Sasa hivi tunazungumzia kwamba tenda imeshatangazwa kwa ajili ya barabara ya Ilemi, barabara ya Juhudi na Mapelele. Lakini barabara za mitaani kwetu tutatengeneza lini? Na sisi hapa ni jiji. Tunataka nchi yetu iwe na pesa nyingi ili huko kote tunakopita vumbi, jamani wa mama, tunajipaka shedo lakini bado tunachafuka. Watu tunaenda zetu saluni, yani ile da, alafu unafika nyumbani tayari vumbi ishaingia. Kuna wababa yani suti zao wameamua wazifungie kwa namna kuna vumbi. Sasa tunataka vumbi iondoke. Vumbi itaondoka kwa maneno jamani? Haiwezekani, pesa lazima itafutwe. Sasa mtu mwingine anaongea mdomo na nini. Sehemu nyingine jana nikasema hivi jamani, na lazima ni useme huu mstari, maana watu wasije wakasema oh, mbunge yule anatutusi. Mimi situsi mtu, mimi nimelelewa vizuri na nyinyi wazazi wangu. Mimi huwa siongei matusi kabisa, sijawahi kutukana mtu na sitakaa nitukane, hata yeye anitukane kiasi gani. Biblia katika kitabu cha Mithali, sawa jamani, nadhani ni 27:22 inasema hivi: mpumbavu ukimtwanga kwenye kinu pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka. Na Biblia inasema katika Mithali 14:1, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Ndio upate picha, yani mpumbavu ni mtu wa aina gani? Yani anao uwezo wa kusema, yani yeye ana ile kusema kwenyewe hajui kama ni Mungu kamsaidia. Kwa hiyo anasema hakuna Mungu. Sasa tofauti ya mpumbavu na mjinga, mjinga akishajua amejua, ujinga ule hauendelei. Lakini mpumbavu hata ungemwelewesha, hata ungesema kuanzia asubuhi mpaka jioni, kashaamua. Yani yeye, Nyerere alisema upumbavu ni kama urefu na ufupi. Hivyo utafanya nini ili mtu arefuke ambaye Mungu kamjalia kuwa mfupi? Au mtu ambaye ni mrefu Mungu kamjalia, utafanya nini ili awe mfupi? Huna. Kwa hiyo ni sifa yani ambayo mtu anayo na atakufa nayo. Sasa watoto wetu hapa, si tuko shule ya msingi jamani, Benson Mpesya. Wale watoto wale wanapokuwa, wazazi tunavolea, wale wazazi wengine wana watoto wengi, wengine wachache. Kati ya wale watoto kuna watoto wana hekima, kuna watoto wana busara na kuna watoto wapumbavu. Sasa mtoto ambaye ni mpumbavu hata atakapokuwa mtu mzima, upumbavu haumtoki kwa sababu kawa mtu mzima. Hata mzee ni vivyo. Kwa hivyo hata wazee utakutana nao wenye hekima, wenye busara, Wenye akili zao nyingi na wapumbavu pia wapo. Sio mimi niliyesema jamani. Biblia imesema, yani unapotwanga na ngano, ngano ile unatwanga sili yale yatoke mapumba. Lakini mpumbavu hatoki yale mapumbavu yake. Kwa hiyo wana Mbeya mjini mlinichagua mimi kama mbunge wenu. Na wengi wao wanaotukatisha tamaa, wanaomkatisha tamaa Mheshimiwa Rais, waliomba fursa ya kuwa viongozi, wananchi waliwakataa. Sasa saizi wanataka wao ndo wasikilizwe sana badala ya viongozi waliowachagua. Sasa Mtanzania mwenzangu, mwana Ilemi mwenzangu, niamini. Kwa nini? Kwa sababu mimi si ndo umenichagua nikutangulie mbele. Sio kwamba mimi ndo na akili sana, lakini umenichagua niwe mbunge wako. Leo nakwambia hivi, ufafanuzi umeshatolewa. Na kama kuna mtu anataka ufafanuzi, kwa kweli tuko tayari. Lakini ufafanuzi umeshatolewa sana. Maelezo yameshatolewa sana. Lakini wale wapumbavu wameamua kwamba sisi tunakwenda hivi na hivi ndivyo tuendavyo. Na unasema jamani, nendeni, sisi wenye busara na sisi tunakuwa nazo tu. Na sisi wenye akili tunakuwa nazo tu. Sasa usijifanye wewe ndio mmiliki. Yaani wewe ukizungumza lazima watu wote tukusikilize, watu wengine wote kila mtu tusikilizane. Kama unazo hoja weka mezani. Hakuna mtu anamiliki elimu. Sasa usijifanye wewe ndio msomi sana, watu wote tukusikilize wewe. Hata sisi pia ni wasomi. Na huo mkataba hujasoma peke yako, hata sisi tumesoma. Na natumia neno mkataba kwa sababu ndio lililozoeleka huku mtaani. Nikisema hapa nataka kutoa mafunzo ya tofauti ya makubaliano na mkataba, tunaweza kukesha. Si mnajua nilikuwa mwalimu wa sheria jamani. Sasa ili tusikeshe turudi makazini, mbunge wenu ni mwanasheria. Sawa, kama ni wakili msomi, mimi ni wakili msomi tena kule kwenye zile namba zile. Wengine wako huku chini, mimi niko zangu kule juu. Asante sana. Kwa hiyo tuko salama. Mbeya iko salama, Tanzania iko salama. Msiwe na wasiwasi. Pesa zinatafutwa ili mazingira yetu yawe bora zaidi kuliko tulionayo sasa, na asiwepo mtu wa kuturudisha nyuma. Mheshimiwa Samia harudi nyuma, mimi mbunge wenu sirudi nyuma. Nataka maendeleo Mbeya mjini, nataka maendeleo nchini. Sawa ndugu zangu? Sasa hapa ndo naweza kusema kwa sababu ilani mliokuwa mmechagua wanailemi wenzangu ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, naweza kusema kidumu Chama cha Mapinduzi.